Tunaelekea hapo Afrika Mashariki ambapo wakazi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani nchini Tanzania wameanza kushuhudia adha ya mgao wa maji, huku serikali ikisema hali hiyo imetokana na kushuka kwa kina cha maji katika vyanzo vya mto Ruvu. Kuna wasiwasi hali hiyo ya ukosefu wa maji huenda ikasambaa pia katika maeneo mengine nchini humo. Mengi zaidi anasimulia mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam, George Njogopa.
Kukosekana kwa mvua za vuli katika msimu kuanzia mwezi Oktoba ndiko hasa kunakotaja kwamba kumesababisha vyanzo hivyo kupungua vina vya maji, lakini wachambuzi wa mambo wanahoji juu ya kuendelea kusuasua kwa miradi mingi ya maji iliyoahidiwa kutekelezwa na serikali ambayo ilitaja kwamba pengine ingekuwa mwarobaini wa tatizo hilo linalojirudia kila mwaka. Kwa muda wiki mbili sasa, kiwango cha upatikanaji wa maji majumbani pamoja na maofisini kimekuwa sio cha kutabirika, hali ambayo imezua manung'uniko kwa watumiaji wengi, na hii imechangiwa kutokana na serikali kuchelewa kutoa taarifa ya uhakika kuhusu kuwepo kwa mgao huo. Lakini sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amevunja ukimya akisema kina cha maji katika mitambo ya uzalishaji maji eneo la Ruvu juu na chini kimepungua na hivyo kuthibitisha rasmi kuwepo kwa mgao wa maji.
Na kwamba hakuna makusudi yoyote iliyofanyika labda tuweze kukosa maji. Swala ni mvua, ni kwamba kina cha maji kimeshuka na kwamba upatikanaji wa maji katika chanzo ni asilimia 64 na sio 100 kwa 100. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kutakuwa na kamgao ka maji kwa sababu maji hayapatikani inavyotakiwa.
Mgao huu wa maji tayari umeanza kuwaumiza wengi, na kina mama ndio wanaonekana wenye kutaabika zaidi, wakilazimika kutembea huko na kule kuisaka huduma hii.
Maji ni changamoto kubwa sana, yaani mpaka sasa hivi tuseme ina kama miezi 2 iliyopita maji yalikuwa yanasumbua.
Changamoto ya maji kwetu sisi yani ni mgao, alafu tunakaa muda mrefu hatujapata maji. Tunaweza tukakaa siku 3 4 hamna maji.
Mgao wa maji umefufua biashara ya vijana wanaonekana sasa kuzunguka kila kona wakiendesha biashara ya uuzaji maji ambayo huyauza kati ya shilingi 500 hadi 1000 pesa za Tanzania kwa dumu moja la lita 20. Wasiwasi umeanza kuongezeka juu ya uwezekano wa hali ya ukosekanaji wa maji huenda ikasambaa katika maeneo mengine ya nchi. Wadadisi wa mambo wanahoji kile kinachokwamisha miradi mingi ya maji ambayo hivi karibuni serikali ilitangaza kuendeleza ikiwemo mradi wa Ruvu Juu. Mbali na hilo, mradi mwingine wa visima vya maji vilivyopo katika eneo la Kigamboni nao unatajwa bado kusuasua, licha serikali kueleza kwamba baadhi ya maeneo tayari yameanza kupata kwa kiasi maji hayo. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.